Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima atafuatiwa na Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor, Mheshimiwa Hamad Masauni ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipa nafasi kuchangia. Kwa sababu muda wetu ni mdogo, naomba nikimbie haraka haraka. Kwanza nianze na jambo ambalo linanigusa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna taarifa za utekaji zimeanza tena katika nchi ya Tanzania. Nakumbuka wiki mbili zilizopita mtoto wa Muhammad wa Zanzibar Cable ambaye ni mtoto wa mzee Muhamad Al Jabir alitekwa kule Dar es Salaam na maiti yake ikaja kuokotwa baadaye imekatwa vipande vipande na macho yametobolewa. Tunafahamu vizuri kwamba mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonnda anazunguka nchi nzima kwenye ziara ya kujenga Chama cha Mapinduzi. Nimefuatilia kila mahali anapofika, wananchi wanampa taarifa za kupotea kwa watu, watu kutokuonekana, watu kutekwa na watu kutokupatikana. Na kiongozi huyu anapokea sana malalamiko ya watu hayo. Nataka kuuliza serikali, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nzuri sana. Nilikuwa namuomba waziri atolee ufafanuzi jambo hili ili kuondoa sitomfahamu ya kuichafua serikali yetu njema ya Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, kwa sababu ya kukimbia kimbia, nazungumza kwa habari ya kupanuka kwa mito na kuleta hasara kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanuka kwa mito kunaleta matatizo kadha wa kadha. Tatizo la kwanza, kupanuka kwa mito kunafanya maji yatoke kwenye mto yaanze kuingia kwenye nyumba za watu. Kupanuka kwa mto kunasababisha barabara zinakatika. Kupanuka kwa mto kunasababisha maji yatoke kwenye mto yaingie kwenye nyumba za watu yalete mafuriko. Kupanuka kwa mto kunasababisha maji yatoke kwenye mto mama yatengeneze mito mingine midogo midogo. Kupanuka kwa mto kunaleta ardhi kumomonyoka na ardhi ya Tanzania na ya Dar es Salaam kuendelea kupungua kila siku. Kupanuka kwa mto kuna haribu barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwenye jimbo la Kawe nina mitaa 54. Karibu kila mtaa una mto uliotokana kupanuka kwa mto mwingine. Narudia tena, karibu kila mtaa una mto mama na huo mto mama umezaa mito mingine. Kusema kweli, mimi hata sielewi watu wa mazingira wako wapi, kwa sababu wangekuwepo ningekuwa nimewaona kwenye hii mito. Sielewi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sielewi. Nikupe mfano, mtaa wa Nakasangwe una mto Nakasangwe na una mto Nakalekwa. Mto Nakasangwe nilijaribu kwenda ili niwasaidie wananchi tujaribu kujenga kingo kwa nguvu za mbunge na wananchi. Ulikuwa na upana wa mita 40. Nimekwenda nimekuta baada ya wiki tatu una upana wa mita 103. Mto Mpiji kwenye mtaa wa Kihonzile nilikwenda ulikuwa na upana wa mita 60. Nimekwenda mara ya pili una upana wa mita 150 na kitu, zaidi ya mita 100 zinaongezeka. Hii ni swala la dharura. Kama kweli mazingira mpo na mko serious, hii ni swala la dharura. Mtaa wa Kilimahewa una mto Barikiwe, una mto Buzuilili, mtaa wa Tegeta una mto Tegeta na mito mingi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti siwezi kuitaja. Mto Nakasangwe, mto Mpiji, mto Kidoboya, mto Nakalekwa, mto Mbezi, mto Ndumbwi, mto Dogodogo Center. Kila serikali ya mtaa ina mto na huo mto mama unazaa mito mingine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza sana, if we cannot pay attention to these emergencies, kama hatuwezi kutoa muda kwa ajili ya hizi dharura za wananchi, watu wamekufa kwenye jimbo la Kawe kwa ajili ya mito, na mimi nilitegemea sana kwa mtu mwenye akili na anajua kuzitumia. Narudia tena, kwa mtu mwenye akili na anajua kuzitumia. Ukisikia unaambiwa na mbunge mwenzako kwamba mto uliokuwa na upana wa mita 60 ndani ya wiki tatu zimeongezeka mita zingine 100, that is a disaster. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, unazungumza mtu hashtuki.
Unazungumza unategemea mtu atashtuka, hashtuki. Nakasangwe kama mto ndani ya wiki 3 mita zingine zimeongezeka 60 na mito mingine ambayo siwezi kuitaja. Mito hii ni kila mtaa kwenye mitaa 54. Sasa nasikia viongozi wengi wanasema wananchi wamefuata mito. Si kweli. Kama mto umepanuka mita 100, ina maana umeingia kwenye eneo la wananchi. Wananchi wanakufa, wananchi wanapoteza maisha kwa sababu ya hii mito. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii husika mtake responsibility ya kutembelea maeneo haya na kuyaona maeneo haya na kuwafariji wananchi waliopatwa na ghasia hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Kasekenya, naibu waziri wa ujenzi, alikuja kutembelea madaraja yaliyokatwa na barabara zilizoharibika kwa sababu ya mafuriko. Utakuwa shahidi, hakuna daraja hata moja ambalo limebomolewa na mafuriko, halipo. Kuanzia daraja la Kunduchi Mtongani halijabomolewa na mafuriko. Kilichotokea, maji yamekuwa mengi, mto umepanuka, unaliacha daraja. Kwa hiyo daraja linabaki salama, barabara inakatwa pande zote, kila mahali. Daraja la Mbweni JKT, mto umepanuka, daraja halijakatwa, lakini maji yanapita kushoto na kulia, yanakata barabara. Daraja la Mbopo hivyo hivyo, daraja liko imara, mto umepanuka kushoto na kulia, maji yanakata barabara. Daraja la Tegeta hivyo hivyo, daraja, mto umepanuka kulia na kushoto, unakata barabara. Tulichokuja kufanya, tumekuja kurudishia tu mahala ambapo daraja, mahala ambapo barabara imebomoka bila kutafuta ufumbuzi wa tatizo. Maana yake mvua ikiendelea kunyesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, mito ile ile tena itakata pale pale, tutatumia fedha ile ile. We must not deal with the result of the problem, we must go to the source of the problem. Kama tunataka kuleta ufumbuzi, tuache kushughulika na matokeo ya tatizo, tushughulike na tatizo lenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo, lakini niseme ni muhimu sana linapotajwa jambo linalohusu watu kuwa hai au watu kuwa wamekufa, jambo la watu kuwa wamepoteza maisha, watoto hawaendi shule kwa sababu ya mito na mvua inaendelea. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, pay attention to this. Njoo uje uone hiyo hali. Kama mto mmoja ndani ya wiki 3 unapanuka kwa mita 100, na kuomba sana pay attention to this. Na nampongeza tena Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi thabiti anayofanya ya kuijenga Tanzania na kuwajenga Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.